Mwanadamu ili afanikiwe hapa duniani na kesho akhira, lazima ajifungamanishe na taqwa. Abdullah ibn Umar aliisoma aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahila bainahum wa baina ma yashtahun, na watu waovu wakaekewa kizuizi, wakaekewa vizuizi na Allah subhanahu wa ta'ala baina yao na yale waliokuwa wakiyatamani. Alipoisoma aya hii, sahaba huyu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonekana analia. Akaulizwa, ni kipi kinachokuliza? Akasema, inni akhafu an yuhala baini wa baina ma ashtahi, mimi naogopa niekewe kizuizi baina yangu na yale ninayoyatamani au na kile ninachokitamani. Akauliza, wa madha tashtahi ya Aba Abdurrahman, na ni kipi hicho unachokitamani ambacho unahofia Allah subhanahu wa ta'ala kuwekea kizuizi baina yako na kitu hicho? Faqala radiyallahu anhu, inni ashtahi an aqula la ilaha illa Allah fayuhalu baini wa bainaha, mimi natamani siku yatakaponiondokea mauti au siku yatakaponifika mauti na ikafika safari yangu ya kuondoka duniani, natamani nitamke kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, lakin nahofia Allah subhanahu wa ta'ala asije akaniwekea kizuizi baina yangu na kalima kama hii. Hiki ndicho kinachonifanya mimi nalia, hiki ndicho kinachonifanya mimi natokwa na machozi. Wahila bainahum wa baina ma yashtahun, watu waovu waliekewa kizuizi na Allah subhanahu wa ta'ala baina yao na yale waliokuwa wakiyatamani. Ndugu katika iman, ni katika misiba mikubwa mikubwa Muislamu kuwekewa kizuizi baina yake na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika misiba mikubwa mikubwa Muislamu kuwekewa kizuizi baina yake na haki, akawa yeye haitambui haki inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyoifundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Ni katika misiba mikubwa mikubwa kwa mja kuwekewa kizuizi baina yake na kuwafanyia wema wazazi wake.